Sina budi kwa mara ya pili kukuhusieni kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo maudhui yetu ni khuturatul aini, ni hatari ya kijicho, tumesema wa wiqayatuha, na kinga yake, lakini wa ilajuha, na tiba yake shar'a, kisheria, kama tulivyoelekezwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza mengi kabisa, na kwa kuyapuuza mambo hayo ndiyo ambapo tunapokutwa ni majanga ima matatizo mbalimbali. Lakini katika hili kama tulivyosema kwamba tutaanza na wiqayatuha, kinga yake ni nini kijicho, kabla hatujaingia kwenye ilajuha, matibabu yake kwa yule ambaye amesibiwa na kijicho. Kijicho kama nilivyotangulia kusema, kwanza kimo, mtu anaweza kumwangalia mtoto wa watu na akasema maneno mabaya mabaya siku mbili tatu, kama mtoto hanyonyi, afya yake inapotea, anakonda na mwisho anatoweka kabisa. Lakini si kijicho hakiathiri binadamu tu, mpaka mambo mbalimbali, kama ni duka, kama ni ngalawa. Umefika mwenzako kapata samaki, unaongea maneno yote masamaki yake, siku mbili tatu tano sita, anaenda baharini, hana chochote anachokipata. Na yeye akikosa njia sahihi ya kutatua juu ya shida yake, ndipo anapoelekea kwa washirikina, akimwacha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mtatuzi wa swala hili. Ahibati fillah, jambo la kwanza tunaambiwa ta'widhu sighari billahi min sharri al-ain. Jambo la kwanza katika wiqaya, tukinga, tuwe na tabia ya kuwalinda hasa wale watoto wadogo kutokana na kijicho. Tunaambiwa hivyo. Kwa nini? Kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuawidhu al-Hasan wal-Husayn, kama alivyokuwa Mtume sallallahu akiwalinda wajukuu zake Hasani na Husayn wa ambao wanatokana na Bibi Fatima. Alikuwa kila siku asubuhi anawalinda. Yaqul, Mtume sallallahu anasema tena, baadhi ya riwaya anawekea mikono kwenye kichwa chake anawalinda, uidhukuma, na kulindeni, bikalimati llahi tamma, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, min kulli shaitani wahammati, kutokana na kila shaitani mwenye madhara, wa min kulli ainin lamma, na kutokana na kila kijicho chenye madhara. Laiti kama tutaishi mazingira haya, mtu awe na tabia ya kuwalinda watoto wake. Kwa wenye uwezo wa kusoma dua akawapa dua hii wakawa wanasoma asubuhi na jioni, itatusaidia kuweza kuepuka na balaa hii. Lakini ikiwa kila mtu hana habari mtu watoto wake wala yeye mwenyewe, kukicha kama ni mvuvi baharini, hana dua, hana chochote anachokifanya, kama mtu harakati mbalimbali, basi manake yatatufika yale ambayo hatukutarajia kutufika. Kwa huu ndo wasia ambao tunautoa, ambao kwa mujibu wa sheria tuwe na tabia ya kuwalinda watoto wetu. Kama ni wadogo, mwekee mkono kwenye kichwa, ombe uidhuka. Kama ni mmoja, kama mwanamke uidhuki. Kama wawili, yeye alikuwa ndote wawili, anawekea mkono mmoja ya kulia, uidhukuma bikalimati llahi tamma, na kulindeni kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, min kulli shaitani wahamma, kutokana na kila shaitani mwenye madhara, lakini wa min kulli ainin lamma, kutokana na kila jicho ambalo lina athari sio zuri. Ndiyo maneno ambayo tumefundishwa. Kwa kitu cha kwanza ni kuweza kujilinda sisi, lakini pamoja na watoto wetu. Ahibati fillah. Jambo jingine pia, adamu idhari ni'ami khassa, ikosekane watu kudhihirisha neema ambayo ni maalum. Maanake tunakusudia hivi, kama kuna kitu unachoweza kukificha, kama nilivyotoa mfano, umenunua samaki wako pengine pwani, stiri kitu hicho, usiende nacho mitaani hali ya kuwa umekamata ukaona kama ni ufahari. Lakini vile vile kama ni mwanafunzi, basi kama mabuku yako stiri, ficha, usione ufahari kutoka shuleni ima madrasa ukachukua ukaenda nacho nyumbani ukahisi kwamba watu wote wanakutakia heri, kumbe wengine kama yale aliyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatamani uanguke. Na usiwaone kila wanapocheka kwamba wanacheka kwa furaha. Warabu wanamsema, anasema laisa kullu dhahikin farah, si kila kicheko kuwa ni furaha. Mfano, wewe umeenda jikoni umeweka samaki wako, paka ameshamla, kwanza utacheka, lakini si kwamba unacheka kwa furaha, kwa sababu unacheka laiti unatamani ungelimpata wakati huo. Kwa vile vile si kila mwenye kucheka kwamba anacheka kwa furaha. Kwa ni vizuri vitu vyetu tukastiri vile ambavyo vinatubidi sisi kuvistiri, tuweze kuvificha ili si kila mtu tuwaone. Na hili ushahidi wake unarudi kwenye yule maneno ya Yakubu alayhi salam, alikwambia watoto wake musiingie kwenye mlango mmoja. Alikuwa na maana waingie tofauti ili mtu wa kawaida asiweze kujua hawa watoto wa mtu mmoja akawazuru kiurahisi.
Hivi ndivyo ambavyo tunalipata fundisho hili. Ahibati fillah. Jambo la tatu, muadhabatul adhkari sabahi wal masa, ni mtu kuweza kudumisha adhkari za asubuhi na jioni. Alhamdulillah, Mtume sallallahu akatuelekeza adhkari mbalimbali, na kwenye maredio ya Kiislamu wanajitahidi kutuwekea asubuhi na jioni ili wanatufundisha, lakini sisi tunaona kama ni mambo ya kawaida. Na miongoni mwa adhkari hizo, tangu unapotoka kwenye nyumba yako, Mtume sallallahu ameelekeza, sema bismillahi tawakkaltu ala Allah, naanza kwa jina la Allah, nimemtegemea Allah. Hii ndiyo dua ambayo unapotoka kwenye nyumba yako unatakiwa useme. Lakini ukitoa hiyo, kuna adhkari ambayo ni mashuhuri tu, ambayo mashuhuri tunasema awaidhu nafsi, unaweza kusema nailinda nafsi yangu bikalimati llahi tamma, kwa maneno ya Mungu yaliyotimia, au atamati min sharri ma khalaqa, kutokana na shari alivyoviumba. Au nyingine bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Adhkari ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ukisoma mara tatu asubuhi na jioni, hakuna chochote ambacho kitaweza kukuletea madhara. Bismillahi a'udhu bikalimati llahi tamma, au unaweza kusema bismillahi alladhi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye la yadhurru, hakiwezi kuleta madhara, ma'a ismihi, pamoja na jina lake, shay'un, chochote, fil ardi wala fis sama, ardhini wala mbinguni. Ikiwa tuna desturi ya kuishi katika adhkari za asubuhi na jioni na tukafundisha watoto wetu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kutuepusha na mitihani kama hii ya hasadi pamoja na kijicho na balaa mbalimbali. Ahibati fillah, tukiendelea katika njia ya mwisho ya wiqaya kwa leo hii ya kujikinga kutokana na kijicho, taqdimu qauli ma sha Allah, kupenda mtu kutanguliza neno ma sha Allah, manake ndivyo alivyotaka Allah. La haula wala quwwata illa billah. Hii ni pale ambapo tunapoona jambo linalotupendezesha, tusitamke tu masamaki yote yake haya, mtoto wa nani, sura ya baba yake. Mtu akaanza maneno maneno, hatima yake mtoto anaanza kupoteza afya, anaanza kudhurika. Mabuzi ya nani, gombe la nani, kubwa kweli kweli, akaanza maneno, mashamba ya nani, na vitu mbalimbali ambavyo tunaona. Mtume swalla anatufundisha katika hadithi, anasema idha raa ahadukum, atakapoona mmoja wenu, min akhihi, kwa ndugu yake Muislamu, ma yujibuhu, yanayompendezesha, falyad'u lahu bilbaraka, na mwombee dua ya baraka, kwa maana aseme barakallahu fi au barakallahu lak. Sisi hatuna kawaida hiyo. Ukikiona kitu kizuri, kitu cha kwanza kwanza unatoa maneno mabaya mabaya, siku mbili tatu unakiathiri kitu kama kile. Kumbe mtu sasa anasema masha Allah, sio kwanza kushangaa na kuajabika. Kwa watukufu wa Islam, njia hizi ikiwa tutazifuata kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Mtume swalla sallam, Allah subhanahu wa ta'ala atatuepusha kutokana na kijicho, bali na hata maswali ya hasadi na vitu mbalimbali. Na baadhi ya wanazuoni wako waliotofautisha baina ya hasadi na kijicho, zina tofauti. Hasadi hasa wenyewe wanasema inakuja kutokana na hikdi, chuki za ndani, na bughdha za mtu na kutamani ile neema aliyopewa mwenzake imuondokee. Lakini kijicho kinakuja kwa sababu ya al-i'jab, kupendezeshwa ni kile kitu. Na wanasema kwamba asli ya hasadi haiji isipokuwa kwenye nafsi ya mtu ambayo mbaya, lakini kijicho kinaweza kikaja hata kwa rajulun swalih, mtu ambaye ni mwema. Kukiangalia kitu tu si kwa nia nzuri akaweza kukiathiri. Na mwenye kijicho anaweza kuathiri yeye mwenyewe mpaka mali yake, tofauti na hasad. Wako baadhi ya wanazuoni kama Ibnul Qayyim na pamoja na Imamu Nawawi waliotofautisha katika hasadi na kijicho. Lakini kwa ufupi kabisa, hivi vitu mara nyingi vinatembea pamoja, na wanasema kila mtu ambaye ni ain, mwenye kijicho, huyo ni hasidi, lakini wanasema si kila hasidi kuwa ni mwenye ain. Rejea maelezo yao katika kitabu kinaitwa Aswarimul Battar fi tasaddi lisaharati wal ashrar, kaeleza kwa kina masala haya. Ahibati fillah, tuangalie kwa mwisho kabisa katika ilaj, tiba ambaye amepatwa na kijicho, pengine mtoto ndo umebaini hanyonyi, ima unabaini sasa mambo haya sio ya kawaida kwa namna alivyo, amepatwa ni jicho la mtu ambaye mwenye hasad. Mtume swalla anatuambia hatua ya kwanza, ightisalul aini au wuduuhu. Ikifahamika kwamba mtu yule kafanyiwa kijicho ni mtu fulani, si kwa dhana, basi atatakiwa yule ambaye amemfanyia kijicho aweze kuoga Ima kutia udhu, liwekwa beseni, maji yale yaingie mle ndani, kisha maji yale aweze kuoshewa yule ambaye amehusudiwa. Na hili tukio lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba anaitwa Amir ibn Rabia, kapita kamuona sahaba anaitwa Sahlu ibn Hunayf, alikuwa anaoga anakoga, lakini mashallah ana mwili mzuri. Akasema maneno na akamwangalia. Baadaye masahaba akapeleka taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kadha kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu kapatwa na kijicho. Akaeleza akasema, hebu kamuiteni yule Amir bin Rabia ambaye ni sahaba mwenzako. Na hapa ndo pale niliposema kwamba kijicho inawezekana mtu mwema akamuathiri yule ambaye asiyetarajiwa. Kwa alipoitwa akaambiwa tia udhu, alipotia udhu maji yale akaoshewa yule ambaye amepatwa na kijicho. Basi katika mujibu wa riwaya hadithi sahihi, kirejea hata kwenye Riyadhus Salihin na baadhi ya vitabu vya hadithi, hadithi ipo kisa hicho, basi akapoa yule mtu, fabara biidhnillah. Na ndio maana katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa idha stughsiltum, mkitakiwa nyinyi muoge mtie udhu kwa sababu mumemfanyia mtu kijicho, faghsilu, osheni mikono yenu, kwa maana kogeni, msijitie tie ubishi, kwa mujibu wa riwaya nyingine ya hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim, ambayo ni hadithi sahihi kabisa. Kwa ikiwa kama unamjua aliyemfanyia kijicho, basi atatakiwa atie udhu kwenye beseni ili yale maji yamiminike, ili aweze kuoshewa yule, na kwa biidhni ya Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kupoa. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho kabisa, qira'atu alayhi ruqyatu shar'iyya, ni kuweza kusomewa ruqya ya kisheria. Kuna ruqya ambayo ya kisheria, tukisema ruqya hasa ni aya maalumu ambazo zimeteuliwa katika Qur'ani maalum, na tumesema ya kisheria sio ruqya kuchanganya changanya mambo, makuku sijachinjwe sijui hivi na hivi, mambo ambayo yanachanganya changanya na athari za ushirikina. Ruqya ya kisheria maulama wameielekeza. Kama hata una simu kubwa unaweza ukaandika ayatu ruqya, watakuletea kwenye Google, ima hata kwa Kiswahili utazipata ayatu ruqya, zipo kuanzia suratul Fatiha yenyewe ikiwemo na ayatu bitali sihri, za kubatilisha uchawi, pamoja na aya kadha wa kadha, ikiwemo ayatul kursi na aya nyingine nyinginezo. Kwa maulama wanatuelekeza hivyo kwa mujibu wa hadithi. Na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Bibi Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Bibi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muru an astarqiya, akiniamrisha mimi kufanya ruqya min al-aini, kutokana na kijicho. Lakini hadithi nyingine pia hadithi nyingine ya Asma binti Umais, Asma binti Umais qalat, amesema ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna bani Jafara, hakika watu yani Banu Jafara tusibuhumul ainu, yani wamepatwa na kijicho, afastarqi lahu, niwafanyie ruqya? Mtume akasema naam, ndio, midam ruqya tusharia, ndio wafanyie. Lakini pia katika kisa chengine cha Ummi Salama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aliingia kwenye nyumba fulani akamkuta jari ya mwanamke mmoja kwenye nyumba yake. Alipomuona anasema raa fi wajhiha saf'atan, akaona kwenye uso wake binti yule ana sufra. Maulama wanaeleza manjano manjano, akamwambia biha nadhara, huyu mwanamke amepatwa na kijicho. Nyinyi hamjui huyu amepatwa na kijicho. Maulama waliosomea maswali haya wakimwona mtu tu anakuwa wanatambua kwa mujibu wa vile alivyo. Istarqu laha, mfanyeni ruqya. Ndugu yenu huwa amepatwa na kijicho, si kawaida hii, amekonda namna hii, alikuwa sio hivi, huwa amepatwa na kijicho. Istarqu laha, mfanyeni ruqya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza hicho kitu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ina maana kwa mujibu wa mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuyachukue ili tuweze kuepukana sisi na kijicho na balaa mbalimbali. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna.